Hata kama yaani sasa hivi huyo mwenyewe anataka kujifanya kama vile mwanafamilia. Wako karibu karibu sasa hivi nawaona tu wanachekeana chekeana. Huyu karibu hivyo siku utakuta huyo mwenyewe kakaa hapo ndani kama mwanafamilia na amerelax, amenyosha na miguu kabisa. Haya, mimi nakataza, wewe unaruhusu tu, unaacha wanachekeana chekeana. Wanazunguka huko ndani kama vile sijui vitu gani.
Makasiriko sasa. Yule mtoto mpaka aje, humu ndani mbona tutakuwa tumenyooka. Haya, hao hapo wamerudi sasa. Naona mmerudi sasa. Brother.
Naam kaka.
Mbona sio kama ambavyo ulitoka hapa? Naona tena umenyoa nini? Very smart.
Kawaida.
We bibie. Wewe ulisema mnaenda sokoni. Haya, saluni na nini yametokea wapi?
Ona zana imeishia saluni tu. Leo tumeenda supermarket na ameenda kuogelea. Hapo ameenjoy vibaya sana. Mtoto ushamba kidogo. Yaani si mshizoe kumfungia humu ndani katika jumba lenu kila siku. Leo ameenjoy balaa.
Brother.
Naam kaka.
Dada yangu.
Kuwa na amani bwana kaka. Oh, salama huko bwana.
Kwani kaka tatizo nini jamani? Kunisindikiza tu.
Sawa.
Bebe vitu ndani.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndio maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio natembea ingali nimekufa, mawazo ya
Vipi tena? Mzima mdogo wangu?
Mzima sijui wewe.
Mbona kinyonge kinyonge hapa sielewi?
Hamna.
Niambie. Mbona hivyo?
Nini tena?
Sikuelewi siku hizi, yani sura yako yenyewe haina nuru, sikuelewi.
Mimi si nimeamua kunitenga. Sasa nicheke na nani hapa, nimekaa peke yangu jamani.
Tumekutenga sisi tena. Wote tunakaa nyumba moja tukutenge.
Sawa basi.
Haya.
Subiri nichoni.
Chonio baada kunyona mie.
Hapana dada, nilikuwa na nia ya kuinuka lakini umekuja.
Haya, mimi nipo leo hapa.
Haya.
Sikio cha mimba hiki.
Vipi bwana?
Ulijuaje?
Bwana, kujua nini tena?
Siku si wasuzi.
Wewe unanijua tu mimi maneno maneno. Kwani wewe ulijuaje?
Ulijua kama na mimi?
Mimi nilikuwa sijui. Wewe umejuaje kama ana mimba?
Aka.
Inaonekana kuna vitu unanificha.
Aka.
Hebu niambie. Vipi kwani?
Basi. Nimekuuliza tu mboga. Una dogo.
Hata kama ndo maana mimi nakuuliza, wewe ulijuaje?
Nilikuwa tu nataka nipate uthibitisho.
Sawa.
Mwenyewe nimesikia.
Sawa basi, hamna shida.
Haya, poa.
Poa.
Haya. Nini tena?
Wewe kama kuna vitu unanificha.
Aka mboga si unanijua mimi tena. Sina kaba.
Sawa. Wewe.
Sawa nimekubali, Aende anipitie mbali, misilikuwa mzembe, litaka kidari, nilishindwa leta zege, kutwa gari kachumbari, ndo kilichofanya aende. Za maumivu ya mapenzi nimeandikiwa mimi, ila kaniona mshenzi kaniacha mimi. Siwezi kusema pretendi, kweli nilimpenda mimi, akaniona mshenzi akanikimbia. Hivi kweli nyi mnajua maumivu ya kupendwa au ulishawahi tendwa? Hivi kweli unajua maumivu ya kuumizwa au ushawahi kulizwa? Yani eka eka, oh, mtaani eka eka, oh, yani eka eka, oh, mtaani eka eka, oh.
Mana utamu wa asali ghafla ukawa shubiri, umefanya nkumbuke mbali, mana nilifanya si mama aliniambia soma, lakini kapuuza. Ona yamenikuta, dunia imenifunza, yani eka